Jina naitwa Hamadi Rajabu Hamadi, ni afisa mwongoza wageni katika kisiwa cha Pemba, na leo hii tupo katika eneo la kihistoria la Ras Mkumbuu. Eneo la Ras Mkumbuu linapatikana mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Chake Chake na shehia ya Ndagoni. Eneo hili limeweza kufanyiwa tafiti na watafiti mbalimbali, akiwemo Meja Pierce, akiwemo Mark Hutton, akiwemo Klinkmann na watafiti wengine wengi. Katika hao watafiti ambao waliweza kulifanyia eneo hili tafiti zao, waliweza kugundua mambo mbalimbali ikiwemo potteries, vigae vilivyoweza kutoka nje na vitu vingine vingi, bones, baadhi ya mifupa pia iliweza kuonekana katika eneo hili la Ras Mkumbuu. Eneo la Ras Mkumbuu inasemekana kwamba kuna maeneo matatu ya kihistoria katika huu mji mmoja. Kuna eneo la kwanza la karne ya kwanza miladia mpaka karne ya 4, kuna karne ya 5 mpaka karne ya 9, na kuna hili tuliokuwepo sasa karne ya 9 mpaka karne ya 11. Inasemekana kwamba kisiwa cha Pemba hapo mwanzo kilikuwa hakikaliwi na watu, lakini wafanyabiashara waliotokea mashariki ya mbali wakifanya biashara na watu wa mwambao wa Afrika Mashariki ndio hao walioanzisha kijiji katika kisiwa cha Pemba kwa kipindi hicho. Namna gani? Watu wale inasemekana walikuwa wakifuata zile pepo za msimu, yani monsoon winds, pepo za kaskazi na pepo za kusi. Pepo za kaskazi zilikuwa zikiwaleta na pepo za kusi zilikuwa zikiwaondoa hapa. Inasemekana kwamba walikuwa wanachukua miezi 6 mpaka ule upepo wa pili kuweza kupuliza. Sasa kwamba katika zile pepo baada ya kuweza kuja na vitu vyao na kufanya biashara zao hapa, inasemekana kwamba walikuwa wanachukua muda mrefu, waliamua kujikita kufanya shughuli ambazo watu wa hapa walizokuwa wakizifanya. Watu wa hapa walikuwa wanafanya shughuli za uvuvi, uhunzi, kilimo na hizo biashara ndogo ndogo. Lakini wao kwa sababu walikuwa wamezoea bahari, kwa hiyo waliamua kujikita katika masuala ya bahari. Inasemekana kwamba katika kujikita katika masuala hayo ya bahari, mara moja waliamua kutoka hawa na kwenda kuvua, kwamba walipigwa na dhoruba. Baada ya kupigwa na dhoruba kwelikweli wakapotea hawa. Baada ya kupotea kwa muda, inasemekana nahodha wa chombo alimwambia Sarahangi aweze kuupanda ule mlingoti ili aweze kutizama mbele wanaona nini. Na kuweza kutizama mbele, inasemekana kwamba aliona, kuna lugha alitumia Kibantu, wanasema kwamba alipembua pembua. According to local wanasema ile neno pembua pembua ndio kwa sasa leo linaitwa Pemba. Hiyo ndio historia fupi ya Pemba. Mkumbuu ndio mji wa mwanzo ambao watu wa mwanzo waliweza kufikiria hapa. Katika mji ambao watu ambao waliweza kufikiria wa mwanzo, inasemekana ni mji wa Mkomani, ambao mji wa Mkomani ni ule kule kwenye lile boya ambalo limeweza kuwekwa na serikali katika mwaka 2019. Manake pale katika lile boya inasemekana chini pana ruins, pana baadhi ya maeneo ambayo watu wa mwanzo waliofikiria katika kisiwa hiki cha Pemba waliweza kuishi pale kwa muda. Baada ya pale inasemekana kwamba mji huu uliweza kuingiliwa na maji. Baada ya kuingiliwa na maji, waliweza kuhamia katika mji wa juu kule wa karne ya 5 mpaka karne ya 9, kabla ya huu mji wa sasa wa karne ya 9 mpaka karne ya 11. Hapa tulipo tupo katika kaburi la Mwanamwari. Kutokana na tafiti za Meja Pierce katika mwaka 1916 inasema kwamba mwanamwari huyu alipata ujauzito. Kutokana na aibu aliyoipata mwanamwari huyu aliamua kujiua, na hili ndilo kaburi lake. Na baada ya hapo kuna makaburi mbalimbali ya Washirazi walioweza kukaa hapa na waliweza kuzikana. Kuna Mkumbuu ya pili ambayo kama nilivyoweza kueleza ipo kule juu. Mkumbuu ya kule juu inasemekana kwamba pana msikiti wa karne ya 5 mpaka karne ya 9.
Ukiachilia mbali hiyo msikiti wa karne ya 5 mpaka karne ya 9, inasemekana kwamba Uislamu kama Uislamu uliingia mapema sana katika karne ya 5 hapa kisiwani Pemba, tofauti na Madina. Maanake Uislamu ulikuwepo, lakini katika kuspread inasemekana kwamba uliongezeka mapema, ulifika mapema zaidi hapa Pemba kuliko hata huko Madina. Hata hivyo, katika karne hiyo hiyo ya 5 mpaka ya 9 inasemekana Nabii Suleiman vile vile aliweza kufika katika hichi kisiwa chetu cha Pemba, na alifika katika kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa cha Misali kwa sasa, lakini kilikopo kinaitwa Muswallo, na Nabii Suleiman aliweza kuswalia katika lile eneo la Misali. Ukiachilia mbali hiyo, kuna msikiti hapa wa karne ya 9 mpaka karne ya 11. Katika kipindi hichi cha msikiti wa karne ya 9 mpaka karne ya 11, inasemekana kwamba Washirazi wengi ndio walioweza kuingia katika kipindi hichi kutokana tu na zile movement zao za kibiashara, na ndio maana kwamba hapa uliweza kujengwa huu msikiti wa karne ya 9 mpaka karne ya 11. Katika huu msikiti wa karne ya 9 mpaka karne ya 11, hapa inasemekana kwamba huu msikiti watu waliweza kutoka mbali na kuweza kuja kutumia huu msikiti. Katika zile movement zao za kibiashara waliweza kufikiria hapa, na ndio maana kule ukiangalia utakuta majengo mbalimbali ambayo yalikuwa yakitumika kama makazi yao, na vile vile waliweza kuzikana. Na kiongozi wa hapa inasemekana alikopo anaitwa Afande Mwene, ndio aliyokuwepo kiongozi wa hapa, na ndugu yake mmoja aliweza kuja naye alikuwa akiitwa Ali Mwene, ambaye alikuwa kwa upande wa Ndagoni. Lakini vile vile katika baadhi ya tafiti mbalimbali za Meja Pierce tumeweza kugundua kaburi moja la Mwanamwari. Mwari alipata ujauzito kutokana na aibu aliyoipata, aliamua kujiua. Na Meja Pierce katika mwaka 1916 mpaka 20 inasemekana aliweza kufanya tafiti za hayo makaburi na akaweza kuligundua hilo kaburi la Mwana Mwari. Ulikuwa ni mkubwa wa msikiti East Africa nzima. Watu walikuwa wanakuja kwa sababu ya biashara, lakini walikuwa wanatumia huu msikiti kwa kuweza kuswalia. Na kibla cha huu msikiti nataka nikuonyeshe jinsi kilivyo. Hichi kama unavyokiona ndicho kibla ambacho kilikuwa kinatumika kwa kuweza kuswalia. Kibla hichi ndicho kilikuwa kinatumika kwa kuweza kuswalia, na humu ndani walikuwa wanaweka kama kombe humu ndani, yote kwa sababu ya kuweza kukipendezesha. Hapa tulipo tupo katika eneo ambalo walikuwa wanatumia kwa sababu ya kuweza kuadhini. Kwa hiyo hapa hatibu anapanda then anakuwa anaadhini katika eneo hili kama unavyoweza kuliona. Na msikiti huu ulizuiliwa na nguzo zisizopungua 11, na kisima ambacho kilikuwa kinatumika ni kile pale, nitaweza kukuonyesha baada ya hapa uweze kukiona kisima kile. Ni moja ya kisima ambacho kilikuwa kikitumika hapa msikitini kwa kuweza kutilia udhu. Kisima hiki ndicho kilichoweza kusaidia watu waweze kutilia udhu hapa msikitini kwa kipindi hicho kwa kuweza kupata swala zao. Na hapa tulipo tupo katika makazi ya hawa Washirazi. Inasemekana kwamba Washirazi hawa waliokuwa wakitoka mbali wakija hapa wakifanya biashara zao, kwamba walikuwa wanatumia majengo haya kwa kuweza kuishi. Na hapa sampo nyingi za Kishirazi zinakuwa zina mashubaka. Haya ni mashubaka ambayo mashubaka haya yalikuwa yanatumika kwa kuweza kuwekea vitu. Na majengo mengi, hata ukitizama katika eneo la kihistoria la Mkamandume lina part hii ya mashubaka, makaburi mbalimbali.